Wito umetolewa kwa vijana wa Lamu wanaojitokeza kwenye zoezi la usajili wa makurutu wa polisi kuwa na nidhamu na ari pindi wanapopata kazi hizo, kwani serikali inagharamikia fedha nyingi kuwapa mafunzo. Mwanahabari wetu Rahma Rashid anatuarifu zaidi.
Naam, ni katika uwanja wa Kibaki kisiwani Amu, kaunti ya Lamu, ambapo zaidi ya vijana 100 wamejitokeza ili kushiriki zoezi la kusajiliwa makurutu kujiunga na kikosi cha polisi. Na hapo awali tumeweza kuzungumza na mwenyekiti wa tume ya polisi nchini Bwana Eliud Kinuthia kuhusiana na zoezi hili, huku akitoa onyo kali kwa wale ambao watapeana rushwa ama wale ambao watahonga ili kupata nafasi hizi kwamba watakabiliwa kisheria. Kadhalika pia kamanda wa polisi ameweza kulijadili swala hili, na moja kwa moja basi tuweze kuungana nao ili waweze kutuelezea kuhusiana na zoezi zima la sajili ya polisi.
Kwa sababu ya hii kazi na huduma ambayo unakuja kuifanyia jamii, mumeelezwa hapa ya kwamba wengine vijana wanaenda college wanalipa fees. Wewe unatrainiwa na serikali kwa gharama ya serikali, na kutrain afisa mmoja wa polisi inakaribia kama ni school fees ungelipa 800,000. Ni serikali inaingia hiyo gharama ili ufike kiwango cha kukua afisa wa polisi.
Kazi ya polisi sio rahisi, huwa inafanywa na wale watu ufaulu na kupata hizo promotion. Mheshimiwa anatuambia ni wale watu ambao wako na passion kwa ile kazi unafanya, wanaitwa utumishi kwa wote, na wanafanya utumishi kwa wote kwa kila mmoja, katika hali nzuri, hali mbaya. Ukitoka hapa upelekwe pahali huko kwa mpaka pahali mnagojana na Alshababu, yeye kazi yako ni kuangalia tu kila wakati, umebeba bunduki mpaka unalala naye kwa masikio. Hiyo ni kazi ambayo hufanywa na polisi na sio rahisi. Kwa hivyo kama hujajitolea, yangu ni hiyo. Kama wewe huna roho yako iko kwa kazi ya polisi, usijitokeze.
Hii training ambayo unaenda na unaanza kulipwa, unaanza kupata stipend ukifanya mazoezi, ukifundishwa basic military training, na bado unapata pesa, na baada ya hapo unaingia kazi direct, then this is one of the best. Bwana Commissioner, utakaporudi Nairobi, wale vijana wetu ambao ni mapolisi wako katika hii idara yako, utakapoweza kuwasaidia, wasaidie pia na wao wapate promotions, ili tuweze kuwa na watu wengi ambao watasaidika.
Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kupeana pesa ndiye apate kazi free, na ile kitu tutapata akiwa anahusika na hiyo biashara, na kwa sababu tunajua kuna wale saa hizi brokers ni wengi wanarukaruka huko nje, pia tunapata tutawashtaki. Na wewe pia ukipatikana ukipeana, mwenye kupeana na mwenye kupokea ako na mashtaka, tutashtaki. Kwa hivyo mkifika pale mjue kazi haiuzwi.
Naam, ni kama tulivyoweza kusikia kutoka kwa wakuu wa idara ya usalama kuhusiana na suala hili la vijana kujiunga na kikosi cha usalama. Kile ambacho wameweza kusisitiza tu vijana ni kwamba wanapopata nafasi hizi za ajira ya polisi kuwa na nidhamu ya juu, kwani serikali ya kitaifa inagharamika fedha nyingi tu kuwapa mafunzo wale vijana wanaojiunga na vikosi vya polisi. Kwako studio.